Wakati unajiunga na jeshi haukuwa unabadili, hukufikiria kubadili mawazo, labda fursa ulizoziona kwenda kulitumikia jeshi kwa muda huo, labda ukawa kubadili mawazo?
Kwanza kwangu ilikuwa ni fursa, kwa sababu nilikuwa napenda mazoezi. Kwa hiyo kwenda jeshini ni namna ya kujiimarisha hata kimwili. Nilikuwa nataka niende jeshini, yani kuna wakati fulani nilikuwa Dar es Salaam, nienda kuna padri mmoja rafiki yangu kumsalimia, sasa hivi yuko Dodoma, ni padri wa jimbo la Dar es Salaam. Tumefika siku hiyo mchana saa 5, majambazi wakaingia parokia Makoka, wakatukuta, wakatuvamia, wakatulaza chini, wakatufunga mabendeji na mikono, wakaiba hela, na mimi moja wapo niko kule ndani parokia Makoka mwaka 2013.
Na wewe ukiwa mmoja wao?
Kwa hiyo ile nayo pia ilinipa, nilipopangwa jeshini nikafurahia, kwa sababu nilikuwa sasa kama ningekuwa mwanajeshi, ningekuwa na mawazo ningeweza kufanya kitu nikawapokonya ile silaha, kwa sababu kulikuwa na silaha. Baadaye nikafanyaje?
Ukisema walikuwa na silaha unamaanisha walikuwa na silaha gani?
Walikuwa na bunduki.
Ndio.
Nilipofika jeshini nikajua bunduki ya namna gani. Ilikuwa SMG. Sasa wakati huo umeona bunduki tu nani sijui ni ya namna gani, naona tu, lakini nilivyoiangalia, nilipofika jeshini tukapewa hii SRI nini na nini, hii SMG ndio ile alikuja nayo yule jamaa.
Nayo siku ile.
Kwa hiyo ndio alikuja nayo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pia ilinipa changamoto kwamba nisibaki, niende. Kuna siku na sisi na mimi kama nikiwa paroko au padri yoyote nitavamiwa. Nitafanyaje sasa? Lazima kujiamua mbinu fulani za kijeshi naweza kukusaidia katika maisha.
Ndio.
Kwamba sema kama mapadri tu basi tukae nani, lazima tuwe na mbinu unaweza kusaidia hata nani majambazi wameingia, unajua. Na nimejifunza mengi.
Utakuwa na utaweza kupambana vizuri na utakuwa mkakamavu.
Nimejifunza mengi, mbinu za kivita za nini zote nazijua.
Ndio. Ndio.
Kwa nimejifunza ndani ya muda ambao nilikuwa jeshini.
Kwa hiyo uko fiti.
Niko vizuri. Ndio.
Nikushukuru sana baba kwa historia hiyo fupi ambayo umeendelea kutueleza. Seminari Ntungamo, miaka 3 ya masomo ya falsafa pale Jimbo Katoliki Bukoba, na baadaye takriban miaka 4 ya masomo ya taalimungu ama wengine wanasema teolojia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni miaka ya namna gani kwako? Ilikuwa ni miaka mizuri sana ama ilikuwa ni miaka ambayo ilikuwa inapanda shuka?
Wanasema ili dhahabu iweze kuonekana kama ni njema na ni nzuri, lazima iingizwe kwenye moto, ichomwe, ijaribiwe.
Ndio.
Utakuja kuangalia hii ni dhahabu kweli. Kama hujapitia changamoto, wakati mwingine unaweza usiimarike hata kiimani. Sasa katika miaka ya seminarini kwangu mimi naona haikuwa miaka ya lele mama. Ilikuwa ni miaka ya changamoto nyingi ambazo kwa namna moja au nyingine naweza fika wakati, kwa sababu ilifika wakati niko mwaka wa 3 wa falsafa nikafikiria, sasa kampigia simu mkurugenzi nikiwa nimeshafungasha, kaambia baba mkurugenzi, mimi naona wito sio wa kwangu. Akaniambia kwa nini? Kutana na changamoto moja ya moyoni. Changamoto hii ni kubwa kwangu. Akaniambia, mwanangu, kaa muone baba wa kiroho, tafakari. Babangu wa kiroho alikuwa ni marehemu Mzee Shuvu. Nikaenda nikamfuata, nikamshirikisha kwa jambo hili na hili na hili, akanishauri, nikakaa. Afu ibakia bado miezi miwili nimalize shule. Kwa mara baada ya kufanya mtihani wa mwisho, baada ya miezi miwili nikafanya mtihani. Bahati nzuri au mbaya, babangu alikufa, alifariki kabla ya mimi sijamaliza shule. Kwa hiyo nilipofanya mitihani basi nikamaliza, lakini hata alipofariki sikukata tamaa, kwa sababu nilikuwa nakumbuka maneno yake, alikuwa anajirudia kichwani. Kwa hiyo nikarudi, nikaenda, nikaja jimboni. Nikakaa jimboni kama frateri nikifanya utume jimboni mwaka 2019.
Kwa frateri.
Kwa muda wa miezi mitatu. Baadaye baada ya miezi mitatu mkurugenzi akaniambia, ile azma yako ya kuacha bado unayo? Nikamwambia baba, sinayo tena. Shetani ameshapita.
Shapita.
Niache niende shule. Akaniambia umepangiwa Segerea. Nikamwambia asante.
Kwa hiyo ukajiunga na Segerea. Ilikuwa ni mwaka gani wa father?
Nikajiunga na Segerea. Nimejiunga Segerea na mwaka wa 2019, ilikuwa ni mwezi wa 10.
Ndio.
Nikajiunga Segerea.
Kwa hiyo nikasoma kule kwa miaka 4, nako pia ilikuwa ni maisha ya changamoto hapa na pale.
Ndio.
Na mwisho kuna wakati mwingine pia nikamwambia unakutana na changamoto za kishule. Nasema sasa hapa inakuwaje? Tunafanyaje? Lakini unajipa moyo. Sasa hapo nikikaa hivi nikijiangalia, unaweza ukakaa hivi ukajiangalia ukasema yani hapa kama kuna kwanza kuondoka, ninavyoangalia wote ni mimi. Lakini basi Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anakusaidia, anakusaidia, unakwenda, unashika, unashika. Mwisho wa siku umekuja, tumemaliza shule, tumerudi jimboni kwa uchungaji mkubwa.
Jimboni. Kitu gani unachokikumbuka sana katika maisha yako ya seminari, hasa katika miaka hii 7 ya falsafa na baadaye teolojia?
Kwanza maisha ya seminari ni maisha mazuri, kwa sababu hata uwe na changamoto vipi, unaweza kufika ukamwelezea mwenzako changamoto kubwa. Kwanza maisha ya kupeana moyo. Kwa sababu changamoto ukaona wewe ni kubwa, alafu mwenzako anacheka. Kaambia, mbona jambo dogo wewe? Kula mikate, nenda darasani kasome. Jambo dogo. Watu wakaambia wakina nani? Wakina Stefano wameuliwa kwa sababu ya dini, sijakuwa wewe jambo dogo hili. Sasa wakati mwingine unakaa unafikiria, mwisho wa siku changamoto unafanyaje? Inapita. Kutana na mtu anakuambia unafuata changamoto kubwa, kama nenda kasali. Ukienda kusali. Na hakuna kitu ambacho mimi kimenisaidia kati ya changamoto nyingi ambazo nazipitia. Mwenyezi Mungu amenisaidia. Nikisema nasali novena siku 9 mbele ya Yesu Ekaristi, changamoto inapita. Yaani ndio ushuhuda wangu mimi. Nikiwa mbele ya Yesu Ekaristi nikisali, hata leo hii na changamoto namna gani na kikwazo namna gani, basi Yesu Ekaristi anafanyaje?
Ndio.
Ananisaidia.
Anakusaidia.
Kwa amenisaidia kwa namna fulani, amenipa moyo, na mwisho wa siku nadhani Mungu mwenyewe ndiye alitaka niwepo hapa nilipo.
Ndio, uwe padre. Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine nilikuwa najiuliza, kwa nini nimeacha form 3 nimekuja hapa? Alafu tena nirudi.
Ungekuwa umeshakuwa mwalimu wa sekondari na mshahara umeshaingia.
Ningekuwa kama ningefaulu, kwa sababu kufaulu wanne, kama ningekuja kwenye wanne, ningekuwa mwalimu wa sekondari kwa mshahara kanaingia. Lakini nimeacha hiyo kazi kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka niwe hapo nilipo.
Nikupongeze sana kwa hatua zote hizo ulizozipitia katika majiundo ya kipadre.
Asante sana.
Tuje ile siku ambayo natamani tuzungumzie siku tatu kubwa kwenye majiundo yako ya kipadre. Tuje ile siku ya makanzu, najua ilifanyika pale Mtungamo. Ndio. Naomba utanieleza ulikuwa unajisikiaje? Ilikuwa ni siku ya namna gani kwako? Kisha utakuja siku ambayo ulikuwa unawekewa mikono na kuwekwa kuwa shemasi, daraja la kwanza katika zile daraja kuu tatu ndani ya kanisa.
Mafumbo makuu ya Mungu
Tuanzie hii siku ya makanzu.
ya makanzu.
Ilikuwa ni siku ya namna gani sasa kwako?
Kwa kweli ilikuwa ni siku yani siwezi kuielezea.
Ndio.
Kuanzia usiku tumepewa yale makanzu tuweze kukaa nayo.
Kanzu. Ndio.
Basi usiku ule nimekaa na yale makanzu, sikulala usingizi. Kila saa naamka naangalia, hivi kesho nitavaa, nisije nikafa usiku kesho nikakosa nini? Nikakosa kuvaa, wala niyavae.
Ndio.
Na wakati huo nakumbuka alikuja Baba Askofu Roma kwenye siku ya makanzu.
Ndio. Ndio.
Asubuhi naona Baba Askofu amekuja pale. Tunaingia kanisani.
Ndio.
Safi, imefika muda wa kuombea makanzu, tunaenda tunavalishwa kwa mara ya kwanza yale makanzu.
Sawa.
Tunakuja hivi, nakumbuka kwa maandamano kutoka sakristia.
Mnaingia kanisani kwa maandamano. Ndio.
Safi, yani ni siku ambayo nilikuwa najisikia amani. Lakini hata leo nakumbuka maneno ya Baba Askofu Roma. Akasema, vazi hilo mmepewa jeupe, angalieni msije mkaliweka utomvu wa mpapai. Nikakumbuka maneno ya mama wa Mtakatifu Yohane kabla ya mwanae kuwa padre. Usiku wake alimfuata akamwambia, mwanangu mpendwa Yohane, sasa unakwenda kuvaa kanzu. Huwezi kujua kwa jinsi gani furaha kubwa mno imo moyoni mwangu, lakini angalia, ni bora niwe na mwana mkulima maskini kuliko kuwa na padri asiyetimiza wajibu wake. Kwa hiyo nikawa nakumbuka yale maneno ya Askofu Roma, nikaunganisha na maneno ya nani?
Maneno ya mama yake Mtakatifu Yohane.
Ya mama Mtakatifu Yohane.
Ndio.
Nikasema sasa kanzu inaweza kuingia doa kama sijatimiza wajibu wangu.
Wangu, okay.
Kwa hiyo nilikuwa najitahidi katika maisha, katika ufuatili wangu kutimiza wajibu kama frateli, nisije nikaweka utomvu wa mpapai.
Unajua nguo nyeupe ukiweka utomvu, mtu akwambia unaona nini kwenye nguo? Mbona kuna doa? Haoni weupe wengine, anaona kuna doa.
Nne. Ndoa, ndio.
Kwa hiyo ile vazi hata kwa kawaida sema mtu atuangalie vazi, tuangalie hata na ndani. Wewe ni nani frateli? Mbona kuna doa hili? Kwa watu wanaangalia madoa kuliko mazuri ambayo umefanyaje?
Umeyafanya.
Umeyafanya. Kwa hiyo ndio hivyo, niko nailinda hiyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Tuje chini ya mwezi wa 5 mwaka 2024, siku ambayo uliwekewa mikono, utatuambia uliwekewa na askofu nani na ilikuwa ni siku ya namna gani kwako? Ulikuwa unajisikiaje usiku wa tarehe 29 kwenda tarehe 30? Ulikuwa ni siku wa namna gani kwako?
Hii safari labda tuianzie kuanzia kwenye matangazo.
Ndio.
Mwezi mmoja kabla ya matangazo nilihamishwa kituo kutoka parokia Mkata kwenda parokia Kwediboma. Kufika kule, nimefika siku ya kwanza kuripoti nakutana na tangazo ya ushemasi. Sawa sawa. Kwa ile sasa pale nacho nani kwamba mwenye kizuizi alete taarifa kwa baba paroko naye apeleke kwa nani? Kwa askofu.
Kwa askofu.
Sasa unaangalia waumini afu waumini wanakuchekea. Sasa hawa waumini ni wema au wanachekea cheko wa namna gani? Wakati mwingine mtu anaweza sio kwamba lazima mashaka lazima, lakini hofu inaondolewa na nani?
Ulikuwa na mashaka?
Na Mwenyezi Mungu. Sema katika Biblia Takatifu kuna nini? Usiogope. Mwenyezi Mungu anambia usiogope mara 365.
Ogope.
Kila siku unapoamka ni 365, siku 365 anakuambia usiogope.
Ogope.
Kwa hiyo mimi lazima kuna kaufu fulani, sio kwamba anaweza akaenda kuongea kitu kwa ukweli, anaweza akaenda tu akafanyaje akupakazia kwamba inawezekana akanichelewesha, si ndio? Lakini mwanadamu anachelewesha, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu kama ameamua, ameamua. Kwa hiyo tangazo la kwanza likapita, la pili likapita, la tatu likapita, nikapigiwa simu tunaenda mafungo.
Ndio.
Tukaenda mafungo, tunatoka mafungo, tupo pale sasa hapo nje. Mafrateli 8 tunaenda kupata daraja takatifu ya upadre, akiwemo rafiki yangu Padre Andrea Karatunga, kama na kina Padre Msuya,
Akiwemo rafiki yako Kalatunga. Ndio. Ndio.
basi na kina Inyas na nani wote tulikuwa nao.
Ndio.
Kwa ile usiku ule unaamkia ule usiku, yani kila tumekaa tunapiga story, hawezi kulala, furaha. Unajisikiaje? Tunafika pale kwa sakristia kwa maandamano na nini, tunafika yani unaangalia kundi lote la watu hili limetujia sisi. Watu wote hawa wametujia sisi.
Ulijisikiaje wakati ambao umevaa alba ile ya kishemasi sasa? Bado haujapewa stola uvae kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Kwangu kwa kweli sijui nisemeje yani. Nilikuwa najiona kama niko angani hivi, natembea angani yani kwa furaha.
Ndio.
Pasipo majivuno, kwa furaha. Kwa hiyo nilikuwa najiona kabisa yani hivi inakuwaje? Kufika tumelala, litania imeimbwa, sala ya kuweka wakfu imeimbwa, tumenyanyuka naambiwa sasa hawa ni mashemasi.
Shemasi. Sio mafrateli tena.
Ilikuwa ni furaha kubwa. Na furaha hiyo hiyo ikaendelea. Kutoka pale shangwe na nini. Sasa tunakuja tunapangiwa vituo vya utume, tunakwenda, tunafanya utume.
Wazazi wako wana mchango gani katika safari yako?
Wanayo mchango mkubwa. Kwanza walikuwa wananipa moyo. Alafu mimi nilikuwa ni mtu wa pekee. Hata nikipata magumu sehemu yoyote sisemi. Ila bahati nzuri au mbaya, niseme ni mbaya sijui ni nzuri, wao walikuwa wanafanyaje? Wanazipata taarifa. Kwa hata ukikaa parokiani huko unaweza kupata sasa unakutana na changamoto hii na hii na hii. Mimi sijui, sitaki kuambia. Labda wanaambiwa na waumini, labda wanaambiwa na nani. Naambia jamani, nyie sitaki kuwashirikisha nini? Sitaki kushirikisha maumivu yangu, mimi nimeamua. Si ndio? Japokuwa na wao wenyewe wakati mwingine wanaambia, lakini naambia jipe moyo. Wanakwambia hata Kristo katika mateso yake hakushuka pale msalabani, japokuwa alikuwa na uwezo. Hata ukiteseka jipe moyo.
Ndio.
Kwa hiyo wananipa moyo siku zote na mpaka leo. Ukikaa ukizungumza na mama, ukizungumza na baba, mara zote huwa ni kama watani kwangu. Tunakaa tunataniana, tunacheka na nini. Mama ni mwongeaji sana, yeye ndo namjua. Na ana utani mwingi. Kwa hiyo nakaa nacheka wakati mwingine nini na nini. Ukifika mama, hata kama una hela, mama sina hela, nataka soda, anakupa 2000, nenda kanywe soda. Ukija baadaye, basi sawa, hamna shida, unaondoka. Maisha yanakwenda. Kwa hiyo ni watu ambao wamenipa moyo na wananipa moyo, wanaendelea kunipa moyo mpaka sasa hivi.
Na bila wao labda wakati mwingine ningesema nimekata tamaa. Unajua kuna wazazi mwingine, watoto wengine katika majiundo, akipata shida fulani apiga simu, mama kuna shida hii na hii. Mzazi hana msaada zaidi ya kumwambia mwanangu rudi nyumbani.
Ndio.
Lakini mimi mzazi ananiambia siku zote, mwanangu, hakuna maisha ambayo yanakosa changamoto, komaa.
Tuje ile tarehe 4 sasa ya mwezi Disemba mwaka 2024, ambako sasa baada ya tafakari ya karibu miezi 6 kama ulivyotaratibu wa mama kanisa, wewe pamoja na mashemasi wengine 8 mkiwa jumla mashemasi 9 mlikuwa wakfu katika daraja takatifu ya upadre na Mhashamu Thomas John Kiangio, askofu wa jimbo Katoliki la Tanga. Kwako tafakari ile miezi 6 kama shemasi, kama ulivyotushirikisha, ilikuwa ni ya kipekee. Ulikuwa unajisikiaje siku hii, na hasa tukianzia wakati ule wa masifu ya jioni ya tarehe 3 ya mwezi wa 4 wa 12 kwenda hii tarehe 4? Tafakari zako ilikuwa ni ya namna gani, Father Chrisantus?
Chachu ilikuwa ni ile ile kama wakati bado sijaanza hata seminari ndogo, niwahudumie watu wa Mungu. Ukiangalia katika jimbo la Tanga wakati ule tulikuwepo tuna mapadri wachache, kuna parokia nyingine zilikuwa hazina mapadre, zinahudumiwa na mapadre kutoka, yani zina maparoko, zinahudumiwa na mapadre kutoka wengine cathedral kwa wanahudumia, na parokia nyingine kwa wanahudumia parokia ambazo hazina. Kwa hiyo hii unani shortage hii na tuseme nini, upungufu wa mapadre nao ulizidi kunipa moyo kwamba basi ndio Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango na mimi kunileta. Kwa hiyo sasa yeye nayo pia ilikuwa inanipa furaha na hamasa ya kupokea ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa furaha na shangwe. Na hata siku hiyo kweli tulikuwa na furaha kama pamoja.
Ndio.
Sio tu tulikuwa tunakaa, tulikuwa ni wengi, lakini kuna wale wachache tukamua sasa sisi tunakaa kwenye nini, vyumba viko vingi lakini tunakaa kwenye chumba kimoja. Yani usiku tunatafakari mpaka asubuhi tunaamka ile siku ya ushemasi. Kwanza mimi nilifunga simu siku tatu hivi na upadrisho, kabla upadrisho nimefunga simu, sipokei simu.
Ndio.
Maana baada kutoka kwenye mafungo ilikuwa ni Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Sijapokea simu, nimefunga simu. Tunaendelea kutafakari wote. Jamani, kweli tufanye nini kwenye upande wetu, tuweje, tunashauriana na nini? Basi ni mambo ambayo kwa kweli mpaka sasa hivi kama group tunasaidiana.
Ndio.
Tusaidiane basi tuwe Wakristo au tuwe Kristo mwingine, sababu kuwa Mkristo sio swala tu la kubatizwa, kwamba fulani na kubatiza, matendo na matendo yetu yadhihirishe Ukristo wetu.
Ndio.
Yesu Kristo kupitia Injili ya Yohane sura 13 aya ya 35 anasema kabisa kwamba watu watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu endapo mtapendana, si ndio?
Ndio.
Kwamba Kristo anaonekana kupitia maisha yetu kama tutaishi kile ambacho Kristo anafanyaje, anatufundisha. Ndio kikubwa ambacho tunashauriana.
Asante sana Father kwa ufafanuzi huo. Hisia zako zilikuwaje wakati ambao mnaandamana kwenda kanisani? Lakini zaidi, hebu tuniambie, wakati unapakwa mafuta ya Krisma takatifu katika mikono yako, ulikuwa unajisikiaje? Wakati litania watakatifu wote inaimbwa, hisia zako zilikuwa zikoje? Hebu tuambie katika mambo haya mawili.
Kwa kweli toka wanaanza kuimba litania mpaka wanamaliza, nilikuwa
Ndio.
na sali. Naomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, hichi ninachokiendea wewe ndiye unajua, wewe ndiye umenichagua kwamba nitaishi maisha ya kupendeza wewe, ndio wewe ndio unafanyaje, utanisaidia. Pamoja na kwamba mimi mwenyewe niweze kujitahidi kuishi kile ambacho unanielekeza.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka litania inaisha nasikia simameni.
Ndio.
Kwa kweli mwili ulikuwa unatetemeka. Pale naenda tunapakwa mafuta matakatifu. Kwa kweli nikikumbuka siku ile haikuwa, yani nilishindwa kuelezeka, yani ni ya namna gani. Na mwisho wa siku nasikia sasa hawa ndugu zetu wamekuwa mapadri. Nikasema nami nimekuwa padri kuanzia leo.
Ndio.
Sasa kazi ni kutenda kile ambacho mama Yohane alimshauri mwanae siku moja kabla ya nini?
Mwambie
Kabla ya upadrisho wake.
mtisho wake.
Kwa hiyo ilikuwa ni shangwe na furaha kubwa moyoni ambayo hata ukiangalia kwenye picha zangu wakati ule mpaka watu wakasema, yani wewe leo inaonekana una furaha kuliko watu wengine. Lakini kuna wakati machozi yanadondoka kwa magumu uliyopitia. Kwa nakumbuka nipitia hapa na hapa, chozi linadondoka.
Ndio.
Lakini basi Kristo analifuta. Basi safari ya wito ilikuwa kama hivyo. Basi nashukuru Mungu.
Kuna lolote ambalo ungependa kutuambia kwa siku ya leo ambalo sijakuuliza?
Nafikiri mengi tumeyazungumza. Mengi tumeyazungumza. Kikubwa ni tuzidi kuombeana. Sisi sote ni wanadamu. Kwa sababu ukisoma katika maandiko matakatifu, katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya kwanza ya 7 ya 8 ya 9 na ya 10. Sasa tukisema kwamba tuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kweli haipo ndani yetu. Tukiziungama dhambi zetu, Mwenyezi Mungu ni mwaminifu hata tusamee dhambi zetu. Tukisema kwamba tuna dhambi, tunamfanya Mwenyezi Mungu kuwa mwongo. Hivyo daima katika maisha yetu, basi katika maisha yangu, jambo la kulizungumza siku ya leo ni kuzidi kuombeana. Kuzidi kuombeana, kuwa wanyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusijitutumue tukasema kwamba sisi ndio sisi, mimi ndio mimi. Hapana, tuwe wanyenyekevu tukijua kwamba sote ni wanadamu. Wakati mwingine unaweza kumkosea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Soma katika wimbo wa Bikira Maria, anashusha wenye vyeo kutoka viti vyao vya enzi na kuwakweza wanyenyekevu. Ni kupitia unyenyekevu Mwenyezi Mungu anakukweza, na tunambua kabisa wito wetu sisi au shi kwenye upadre ni kuwa watakatifu.
Wanyenyekevu.
Kwa kukwezwa kwangu mimi ni kuwa mtakatifu.
Baba, nikushukuru sana kwa kukubali kuzungumza nasi. Asante sana kwa heshima kubwa na muda wako. Pia umetenga muda, umesafiri safari ndefu ili tupate fursa ya kuzungumza, na ninaamini basi kupitia mazungumzo haya tutamuinua angalau kijana mmoja kama sio vijana 10, nawe basi waje katika njia ambayo wewe uliichagua, na tutaendelea kupata watumishi ndani ya shamba la Bwana.
Asante. Asante sana, asante sana, na mimi ninawakaribisha sana. Karibuni kwa Yesu kutamu.
Asante sana. Tamati ya kipindi cha Safari ya Wito kwa siku ya leo, mimi ni Arke Basco Junior.
Asante.
Shukrani kwa Padre Chrisantus Chiwili ambaye tumekuwa naye kwa siku ya leo. Asante na kwaheri kwa siku ya leo.